Singida wako huru sasa kusajili, kwani kila kitu kimewekwa sawa. Ni maneno ya Hans Rafael ambapo anadai kwamba breaking news, FIFA imewaondolea Singida Black Stars adhabu ya kutosajili baada ya kulipa madeni yote ya wachezaji wao watatu. Awali Singida walikumbana na rungu la FIFA baada ya kushindwana kulipa stahiki za wachezaji wao watatu ambao ni Mbaraka Hamza, Amadi Momade na Manu Bola. Ila kwa sasa Singida wako huru kusajili kwani kila kitu kimekaa sawa. Awali FIFA waliweza kuzifungia klabu kadhaa za hapa Tanzania kuto kuweza kusajili kabisa wachezaji mpaka watakapokamilisha madeni ambayo walikuwa wanadaiwa na baadhi ya wachezaji, wadau pamoja na taasisi. Katika vilabu ambavyo vilikuwa vimefungiwa ilikuwa ni pamoja na Pamba Jiji, Mtibwa Sugar, Coastal Union, Fountain Gate, lakini baadaye na Singida Black Stars nao ambao waliweza kufungiwa, ila kwa sasa Singida Black Stars wameweza kufunguliwa baada ya kuwalipa wachezaji wao hao wanne ambao walikuwa wanawadai. Kwa hiyo wamewalipa stahiki zao kama ambavyo waliweza kudai, na baada ya kushindana wakaweza kupeleka kesi yao FIFA. Baadaye FIFA wakawapiga pini Singida Black Stars wasiweze kusajili tena, lakini kwa sasa wameshamalizana na kila kitu. Wachezaji hao sasa wako huru na Singida Black Stars wako huru, ikiwa bado dirisha la usajili bado takriban mwezi mmoja, basi Singida Black Stars ataweza kufanya usajili kwa wachezaji katika mapengo ambayo anaona yanaweza kuwasaidia kwa kipindi ambacho wataelekea kwa msimu huu ambapo Singida Black Stars wanajiandaa na michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza, lakini kombe la NBC Premier League ambalo lina ushindani wa hali ya juu kutokana na kila timu kuweza kusajili na kuonyesha uwezo wake wa kipesa kwenye masuala ya kusajili wachezaji. Hivyo Singida Black Stars nao wapo ni miongoni baada ya kumaliza hilo deni ambalo walikuwa wanadaiwa na wachezaji takribani wanne ambao waliweza kuwashtaki FIFA.